Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na uendelee kupata zile stori zote ambazo tunakuwa tumeziweka hapa. Najua kwa sasa nchi inaendeshwa kidijitali zaidi, na ili tuwe kidijitali ni lazima tuwe na kasi ya mitandao. Sasa Waziri wa Sanaa Nape Nnauye ameweza kuzungumzia kuhusiana na kuongeza kwa kasi ya 5G kwenye baadhi ya minara 488 ambayo tayari imeshatengwa kwa ajili ya kuifanyia utaratibu huo kwa ajili ya kuongeza kasi ya mtandao ambayo itakuwa ni 5G. Kwa hiyo tunatoka kwenye 4G tunaingia kwenye 5G. Hicho kitu ni kitu cha msingi sana na itafanya taifa kuendelea zaidi na kuonekana lipo katika hatua ya kidijitali, kwa sababu tunaamini kwamba tukiwa na kasi ya mtandao vitu vitakuwa vinafanyika kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi, kwani itasaidia sana kwa wanafunzi, itasaidia sana kwa watu wa maofisini, itasaidia sana kwa mtu mmoja mmoja pia, kwa maana kwamba itakapokuwa ni 5G na itakuwa ni kasi ya ajabu. Kwa hiyo kwenye minara hii 488 ambayo itakayoongezewa kasi hiyo ya 5G, na imani itakuwa imesaidia kwa kiasi chake. Sasa Mheshimiwa Nape ameweza kuzungumzia hili. Langu jina mimi ni Hudi Hudi. Usiache kushare, kulike pamoja na kucomment pia ili tuweze kwenda sambamba zaidi.
Zaidi ya minara 488 tunaipandisha ili watu waanze kupata 4G. Lakini tumetangaza bungeni na tumejipanga kwa ajili ya kuanzisha 5G hapa nchini. Kwa hiyo ukiacha tu kwamba tunaongeza uwezo wa minara iliyopo kwenda sasa 3G na 4G, lakini pia tutaanzisha baadhi ya maeneo kutoa huduma ya 5G. Kwa hiyo Watanzania wajiandae. Huwezi ukazungumza uchumi wa kidigitali kama kasi ya internet yako bado ni ndogo. Tumejenga mkongo na tumefanya vizuri.
Sisi kama taasisi ni taasisi ambayo tunawashirikisha sana sana wafanyakazi wetu katika mipango yetu yote ambayo tunaifanya. Lakini kutokana na kwamba sasa tuna baraza rasmi, itakuwa sasa ni chachu au kutakuwa na chombo mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuleta mawazo ya watumishi, maoni yao na kuona ni namna gani kama taasisi tunaweza kutekeleza majukumu yetu.
Niwaahidi kwamba wataalamu wizarani tutaendelea kushirikiana na wataalamu na viongozi wa UCSAF pamoja na baraza hili ili kuhakikisha majukumu yanatekelezwa kulingana na malengo yaliyowekwa.
Kazi ambayo mfuko inaifanya ni kazi ambayo inagusa wananchi wengi sana. Ukifanya mazuri baraka zake zinarudi. Ukifanya mabaya kama mfuko sio kitu rahisi ukiwaacha watu kama milioni 10 huko.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.